Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Lakini nampongeza sana Harmonize. Sijui anatoka jimbo gani? Anatoka jimbo gani huyu? Tandahimba. Mbunge wa kule ni nani? Ningetamani kweli Harmonize aende akagombee kule akawe mbunge wa Tandahimba. Ndugu zangu, asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Harmonize kwa sasa hivi nasema kwamba yupo karibu sana na Mr. President, na mzungumzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye amekuwa naye karibu sana, amzungumzia Harmonize. Lakini pia Harmonize anasema kwamba Mr. President Dr. John Pombe Magufuli ni mmoja ya watu ambao wanamsapoti sana. Shirika la utangazaji la Uingereza, anaizungumzia BBC, pia limechapisha moja kati ya taarifa kumhusu Harmonize ambayo ni taarifa njema na ni taarifa kubwa. Kaa tayari kuweza kufahamu ama kaa tayari ili niweze kukufahamisha kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafikiwa na taarifa hizi na information hizi kwa urahisi kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Simple sana, jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo rasmi utakuwa umeweza kujoin na kuwa mwanafamilia wa Dani TV. Ruksa pia kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako ama mtu mwingine yeyote wa karibu taarifa hizi kila ambapo zinakuwa zimeweza kutoka kupitia kwenye kifaa ambacho wewe umechagua kuweza kukitumia. Mimi niko tayari kuweza kukufahamisha vile ambavyo vinaendelea ama vile ambavyo vinazungumzwa na vipo kwenye trendi hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Harmonize still anazungumziwa na anafanya vitu vingi sana kwa sasa hivi. Achana na stories zile za kujiondoa WCB ama kuondoka kwenye management yake ambayo alikuwa anafanya nayo kazi mwanzo, na sasa hivi ameamua yeye mwenyewe kuweza kufanya kazi zake binafsi. Na siku chache zilizopita ali-introduce ama alitambulisha rasmi lebo yake ya Konde Music Worldwide ambayo ina management mpya pia ama ina watu wapya ambao watakuwa wanafanya kazi na mtu mzima Harmonize. Hayo yote ni baada ya yeye kuweza kuondoka WCB ama baada ya kuondoka kwenye management yake hiyo ambayo alikuwa anafanya nayo kazi kwa wakati huo. Anafanya vitu vingi sasa hivi mbali na muziki, lakini pia anaonekana kwenye majukwaa tofauti tofauti yakiwemo majukwaa ambayo yanahusisha ishu za kiserikali. Tumemshuhudia ama tumemwona kwenye majukwaa tofauti tofauti, lakini pia amekuwa karibu na Rais Dr. John Pombe Magufuli kwenye baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi. Sasa shirika la utangazaji kutokea pale nchini Uingereza na izungumzia BBC kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram ambao unafahamika kama BBC Swahili wameandika hivi: Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amesema anatamani mwanamuziki maarufu Rajab Abdul Kahani anayejulikana kama Harmonize awe mbunge wa Tandahimba mkoani Mtwara. Aliyesema hayo katika mkutano wa hadhara mara baada ya msanii huyo kutumbuiza katika mkutano huo mkoani Lindi. Alafu akamalizia kusema hivi: je, ni msanii gani ungependa kumwona akigombea jimbo katika uchaguzi wa Tanzania 2020? Ndivyo ambavyo wameandika BBC kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram ambao unafahamika kama BBC Swahili. Hiyo ni baada tu ya Mheshimiwa Rais kuweza kuzungumza hivyo kwenye mkutano huo ambao alikuwepo pia Harmonize miongoni mwa wasanii ambao walitumbuiza ama naweza kusema kwamba walifanya show kwenye mkutano huo. Sasa kwa vitu pia ambavyo vinaendelea kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize_TZ pia Aliandika ujumbe ambao ni mrefu, na ujumbe huu unaonyesha ni kama shukrani ama anatoa shukrani kwenda kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ameandika hivi: I don't play around when it's come to my beautiful country Tanzania. I was there to represent all Tanzanians youth. Thanks again Mr. President Dr. John Pombe Magufuli, my number one supporter. I'm grateful. Lakini pia kipekee kabisa ni mshukuru Mheshimiwa PM Kassim Majaliwa Kassim kwa kunipa morali ya msisitizo nisipitwe na hili tukio, ukizingatia sikuwa nchini, ila kwa uzito wa kauli yako na kuthamini uwepo wa serikali yangu pendwa nilifanikiwa kuweza kuwahi. Bila kusahau mama yangu makamu wa rais Mama Samia Suluhu, na shukuru sana, na ile bahasha imenifanya siku yangu ikawa ya kipekee mno. Pia shukrani zangu za kipekee ziende kwa waziri mwenye dhamana ya michezo, sanaa na burudani, baba yetu Dr. Harrison Mwakyembe. Shukran baba. Viongozi wote wa serikali mliosimama kwa ishara ya upendo na kupendezwa kile anachokifanya kijana wenu. Mungu awabariki sana. Then akaweka bendera ya taifa letu, tunazungumzia Tanzania, alafu akaweka emoji ya kushukuru, akamalizia kwa kuandika hashtag Happy Baba wa Taifa Day ambayo ndio ilikuwa siku hiyo. Then akaandika happy kilele cha ukimbizi wa ukimbizaji wa Mwenge wa Uhuru Konde Gang. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ama ndivyo ambavyo ujumbe umesomeka kupitia kwenye ukurasa wake huo. Kwa hiyo mambo yanaendelea na iko hivyo na wazi kabisa kwa wakati huu, ama naweza kusema kwamba kwa kipindi hiki Harmonize amekuwa karibu sana na masuala yote ambayo yanahusika na issue za kiserikali toka alivyoachia ngoma yake ile ya Magufuli pia ambayo inaonekana kuwa performed ama kuiperform mara nyingi sana kwenye baadhi ya majukwaa ambayo amekuwa akihudhuria kwenye issue za kiserikali, lakini pia mwenyewe amekiri wazi kabisa kwamba kwa sasa hivi pia anapata support kubwa sana kutoka kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo mambo yanaendelea kama kawaida ama vitu vinaendelea kama kawaida, lakini pia rais anaona jitihada za kijana ambavyo anafanya kazi mpaka kwenye mkutano wake ikabidi sasa azungumze, akasema kwamba hicho ambacho amekisema anatamani kiwe hivyo. Sasa hiyo ni hatua moja. Hatua nyingine ni kwa wananchi wenyewe wa sehemu husika kwamba issue hiyo ataichukuliaje, itakuwa serious ama vipi? Ni kwa upande wao sasa, na kama ikifanikiwa kwa hivyo basi Harmonize atakuwa miongoni mwa wasanii kutokea kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava kuingia na yeye mjengoni. Kama itakuwa hivyo hatuwezi kujua kesho, kwa sababu wapo baadhi ya wasanii ambao pia walipigania harakati za muziki ama waliufanya muziki mpaka kufikia hapa ulipo. Unamwongelea Mr. Two Sugu ambaye ni mheshimiwa mbunge pia wa jimbo la Mbeya mjini, lakini pia ukizungumzia kwa wasanii mwingine ni Joseph Haule, namzungumzia Professor J. Hao wote ni wasanii ambao wapo bungeni na wanawakilisha vyema kutoka maeneo ambayo waliweza kuchaguliwa kupitia kura za wananchi, lakini pia bado wanaendelea na kufanya kazi ya sanaa ama kazi ya muziki kama kawaida. Kwa hiyo inawezekana kama hatua zitachukuliwa kwa wananchi wenyewe sasa binafsi, endapo itakuwa hivyo basi itakuwa ni freshi zaidi. Na tamani pia kusikia kutoka kwako. Wapo mashabiki wengi sana wa Harmonize ama mashabiki wengi sana ambao wanafuatilia kazi pia za Harmonize. Hebu tuambie kwa hii imekaaje, kile ambacho alikizungumza Mheshimiwa Rais, maoni yako ni yapi? Yaandike, then nitapitia kile ambacho takuwa umeweza kukiandika kwa uzuri zaidi kwa kuzingatia kanuni na taratibu za mitandao ya kijamii bila kutumia lugha mbaya ikiwemo matusi, kejeli na vitu vingine ambavyo vinafanana na hivyo. Harmonize 2020 kule Mtwara, mnasemaje? Ndio ama Hapana, nategemea kuweza kupata majibu kutokea pia sehemu zile pale ama kutokea pande zile pale. Kwa miongoni mwa watu wengine wengi ambao tayari wanafanikiwa kuweza kupata taarifa hizi na information hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha kupitia hapa Dan D TV kwa urahisi zaidi. Nikukumbushe tu kwamba join na sisi kwa kusubscribe. Baada ya hapo una turn on notification, kwa maana kwamba unabonyeza alama ya kengele. Hiyo ndio itakuwezesha wewe kuweza kutaarifiwa kila ambapo tunakuwa tumeweza kuweka kitu kipya kupitia Dan D TV. Hapa ndo sehemu pekee ambayo unaweza kufahamu information zote za kiburudani kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. For more comments private, unaweza kunicheki kwenye Instagram pekee pamoja na Twitter, ambapo napatikana kwa jina moja tu la Realboy Eva, R E A L B O Y E V A, Eva ya Kiswahili. Usipojituma utatumwa milele.